Mimi nikimalizia, nimesema jana nikiwa Kirinyaga ya kwamba SHA itaporomoka baada ya miezi 6. Hapa SHA inafanya kazi. Huyu Aden Duale amenijibu, anasema ati SHA inafanya kazi kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Ukambani inafanya kazi. Sasa wewe Duale, hii SHA mlipanga na Kasongo, mkaleta system ikacost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Jana umeniuliza by saa 4 nikujibu nikupatie details. Nimechelewa kidogo, nilipitia pahali kwa kinyozi. Nilitaka nijibu wewe saa 4, lakini nikaona ukienda kwa kazi lazima unyoe vizuri. Si nimenyoa vizuri? Unajua hii mambo ya familia ni ya maana. Hapana tembea tembea kwa makazi ni hivi hivi. Si lazima unakaa sharp. Ndio nimechelewa kidogo. Sasa katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Duale, uliniuliza details. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo ufuati, unaanza kuingia juu ya gari kusema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50 billion, wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri. Sasa hii eCitizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion, imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale Ikulu ya Rais. Huyo ndio ametoa pesa taslimu cash, ndio anapatia kina Kawaya na Nimrod Mbai kuja kuhonga Wakamba. Wewe Kasongo, tukisema wewe ni king'ei, 6.3 billion ya eCitizen kupitia hii mtu yako mumeiba pesa ya raia, alafu na shida ukitupigia kelele. Ameenda pale Thika, ameuliza wananchi wa Thika, ati kati ya mimi na hii watu ya mpinzani ni nani mwizi? Akaambiwa ni wewe. Mimi nauliza hapa, kati ya sisi hapa na Kasongo nani mwizi? Kati ya sisi na Kasongo nani mwizi? Mambo ya bolea, Kasongo alitangaza 2 months ago ya kwamba iko 2 million bags katika stores ya NCPB, watu watanunua 2500 ndio wapande. Mvua ndio hii imefika, not a single bag of fertilizer anywhere in the country. Mpaka kwao nyumbani Uasin Gishu huko Kericho, Wakale wanalia, wanasema ni one term, hawana fertilizer, hawana bolea ya kupanda. Sasa anajaribu kupindua Kiswahili ati bolea imekosekana kwa sababu ya mambo ya Iran. Wewe Kasongo ulisema 2 months ago, long before Iran, uko na fertilizer 2 million bags katika stores, watu wameenda, there is nothing. Ni muongo si muongo? Ni muongo, ni muongo? Tumekubaliana watu ya Mbooni, tumekubaliana sasa.